Na nitazungumza hasa pia familia ambayo tunaanzia kule nyumbani, lakini pia nitagusa kwa mbali kanisa kama familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwambie mwenzako, jenga misingi ya familia yenye baraka. Mwambie tena, jenga misingi ya familia yenye baraka. Alafu muulize, familia yenu ina baraka? Kama haina, leo tunajenga msingi wa familia yenye baraka. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Nitasoma hapo, nimesoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 26 na wa 27, kulijua kusudi la familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko haya unagundua kwamba familia haimilikiwi na mtu yeyote isipokuwa mwanzilishi wa familia alikuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa na kusudi ya kulianzisha familia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana akamuumba Adamu, akamuumba na Eva. Maana mwanzilishi wa familia ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tunapotaka kuijua familia na mpango wake, tunarudi pia kwa Mungu na mpango wake wa kwanza juu ya familia yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nataka niseme hivi kidogo kwa kuanza kama utangulizi. Kama Mungu aliiumba familia, alitengeneza familia akiwa na makusudi kadhaa. Na haya machache ninayokuletea kwako ndiyo makusudi ya Mungu kutengeneza familia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kusudi la kwanza, Mungu anasema mstari wa 26, anasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wake wa 26, anazungumza, anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sema kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa nini Mungu anaanza kusema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu? Na mtu yule ambaye anamkusudia mwanzo kumtengeneza ni familia. Yaani anaitengeneza familia ambayo ndani yake anasema tufanye, anajiambia yeye na nafsi yake. Anasema sasa tutafanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi la kwanza la Mungu kutengeneza familia ni kutaka sura yake ionekane ndani ya familia. Au kwa maneno mengine, kusudi kubwa ya kwanza ya kuwepo kwa familia hapa duniani ni kuakisi taswira na sura ya Mungu hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuakisi taswira na sura ya Mungu aliye hai. Sasa yako mambo kadhaa ambayo Mungu alituumba kwa mfano nayo. Zipo nyakati Mungu anajitambulisha kwa sura ya kawaida, na labda kabla ya Agano la Kale ningeweza kusema Mungu hana mwili, lakini katika Agano Jipya naweza kusema Mungu hana mwili. Haleluya. Na kuchanganya kidogo, eh? Si ndio? Yesu Kristo mnamfahamu, si ni Mungu? Mwili aliuacha, alienda nao. Nafsi ya Mungu yenye mwili anaitwa Emanueli, pamoja na sisi. Ana mwili wa kiungu Yesu Kristo, na anaonekana hivyo hivyo anapomtokea Yohana katika kitabu cha Injili cha Ufunuo wa Yohana, ile sura yake ya kwanza. Anapotokea Yohana anamuona kama mtu aliyevaa kanzu ndefu, aliyefunga mshipi wa dhahabu, macho yake yanang'aa kama moto, nywele zake zimesafishwa vizuri, miguu yake imesafishwa vizuri. Ila hapo kwanza hakuwa na umbo kama la kwetu. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi ningekuwa wewe ningemshangilia Mungu kusema kwamba Mungu kuna wakati alitufanya kuwa wa thamani, akachukua sura yetu alafu akaenda naye juu kwa Baba.
Kwa hiyo wakati Mungu Baba anamwangalia Yesu, anaiona sura yako pale ndani. Usiogope watu kama wapendi kupiga selfie na wewe. Yesu alishachukua sura yako, inaonekana mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini yako mambo kadha wa kadha ambayo Mungu alituumba nayo kwa mfano wake. Alitupa utashi, akatupa akili, akatuumbia maadili mema kabla tujaanguka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watu, Mungu alipokusudia kutuumba sisi, anategemea mke na mume au familia inapokuweko mahala, watu waone sura ya Mungu ikiakisi ndani ya familia. Maneno mengine, wazione tabia za kiungu zikiakisiwa ndani ya familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama Mungu ni pendo, basi lionekane pendo ndani ya familia. Watu wakiona waone Mungu akiwa anatawala, au waone Mungu akiwa anaishi kimatendo hapa duniani. Hebu muulize mwenzako, familia yako inaakisi tabia za kiungu au za kipepo? Maana kinyume na hapo kuna tabia za kipepo, si ndio? Muulize tena mwenzako, familia yako wewe, watu wakija wanamuona Mungu au wanaona tabia ngeni? Utake kumuuliza. Na napozungumza hapa sasa familia, siangalii tu wewe na mke wako, pia narudi nyuma kidogo kwenye ukoo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo natamani Mungu atuponye kuanzia kwenye ukoo pia. Babu, hebu kifikiria babu yako, bibi yako, shangazi yako, mama yako mdogo, ile familia yenu ile inaakisi tabia za kiungu au kuna tabia fulani zinaakisiwa mle ndani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kusudi la kwanza la Mungu kuitengeneza familia ni kujifanya kuonekana ndani ya familia, kama pendo au tabia za kimaadili zionekane ndani ya familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wakitazama familia wanamuona Mungu kwa ukamilifu wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini kusudi la pili la Mungu kuiumba familia tunaipata pale, anasema waende wakatawale. Sasa Mungu aliumba kusudi la pili kwamba familia ikatawale kwa niaba yake. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tumeumbwa tutawale. Mungu ametuumba kama familia tukatawale vitu vya angani, vitu vya duniani na kuvitiisha kwa niaba yake. Haleluya. Muulize mwenzako, unajua umeumbwa kutawala? Wangapi wanafuga kuku? Bora mama umeamua kutawala na kuvitiisha. Wewe familia haina hata mfugo wa kuku, haina hata bata, inazurura zurura tu kununua chips na mayai. Familia hii haijielewi. Wangapi wana mashamba? Wangapi wana mashamba? Leo tunakemea na roho za umaskini katika jina la Yesu. Wangapi wana mashamba? Wana bustani angalau hata ya mchicha. Yaani unaanza kuonyesha tabia za kutawala tawala. Unafuga mbuzi, unafuga kuku, una bwawa la samaki, unawatawala hata wakiwa mle ndani. Unaona familia haifugi kuku hata njiwa basi hamna. Mungu atusaidie. Mke wangu, hivi tunafuga nini? Haya, basi tafuta hata mbwa fuga, paka fuga. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Haya magari tulijitengenezea wenyewe na hayamo sana kwenye utawala, ila viko vitu Mungu alituumbia tuvitawale. Tawaleni miti ya angani, tawaleni sijui nini, tawala vyote vyote vyote. Fuga michenza, kama uweze kupanda mchenza panda basi hata mdimu, angalau familia mwe mnamiliki mdimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawachekesha lakini nawaambia ya kweli, Mungu ametuumba ili tutawale vitu vilivyomo duniani na vitu vilivyomo wapi? Ardhini na hata kwenye maji. Mungu ametuumba kama familia tutawale. Hii baraka hakuwapa marais, aliwapa familia. Anapomwambia Adamu na Eva akawapa utawala, alikuwa amewapa familia kutawala.
Hakikisha familia yenu ina kitu inakitawala. Paka mbona wanapita tu kwa bei rahisi tu. Mwanangu aliniambia yule paka anayekaa hapa amezaa watoto 4. Nikashangaa kwa nini hatujachukua kamoja tukaweke na. Nani alisema siku ile? Adasa, Isabela. Yule paka anapita pita amekaa amezaa watoto 4. Chukua hata kapaka weka kawe kapaka kwa familia tuwe tunamiliki. Lakini leo nakuombea umiliki mkubwa katika jina la Yesu. Ibada ya leo ya familia ibadilishe mtazamo wako. Uanze kutawala na kumdai Bwana kwamba natamani kumiliki sasa katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kufuga mbuzi. Mwanangu, ubarikiwe sana Beatrice. Na makuku wale wazuri. Jamani, mkitaka kuku wazuri wa kienyeji wanapatikana kwa Beatrice. Fuga. Kama una mtaji njoo nitajitolea nikununulie kakuku kamoja kajike na kakiume, alafu ole wako uwaue. Ukishazaa utaniletea wengine ili niwape wengine. Haleluya. Unajua tukifuata kanuni ambazo Mungu ameziweka kuna vitu vingine hatutalia, eh? Tutakaa vizuri kama familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hebu mwambie mwenzako kama umekaa mke na mume, hebu tujitahidi tutawale, tuanze kuwa na akili ya kutawala na kumiliki mali. Tafuta kiwanja, miliki ardhi. Na kemea roho ya kupanga kwa siku zote katika jina la Yesu. Bwana awafungulie milango ya kupata viwanja. Alafu nisikilizeni sasa, sio tu hapa hapa tu mjini, hata huko kijijini tununue mashamba. Nimeenda Lindi kule, eka moja shilingi 70,000. Nilikuwa Lindi huko wiki iliyopita. Eka moja 70,000. Nikamwambia yule jamaa, sasa sikiliza, nataka eka 10 za kuanzia, afu nakuja kulima mwenyewe. Ardhi zinatembea, sema walioko kule ni wavivu. Wavivu wale wa Makonde wenzangu. Ananiambia inakuwa kila kitu. Kila kitu kinakuwa, mafuta yanakuwa, kila kitu kinakuwa. Wewe baba epa, twende kule eka 50, eka 200 zinapatikana huko Lindi. Akili yenu isikae Dar es Salaam tu. Waangalie kwanza. Akili zenu zimekaa hapa Dar es Salaam, Mungu litokee hapa hapa. Huko bado ardhi ziko nzuri nyingi, twendeni tukazimiliki, tukazitawale katika jina la Yesu. Mwenyekiti, shamba la CS hata eka 50 mnaweza mkawa nalo kule mkalima mkawa matajiri. Manjoka anajua kwa sababu wana mashamba mengi anayasimamia. Sasa nataka ya kwako pia. Nipite niyaone. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako tutafute mashamba. Hela za saluni hizo zinanunua eka moja, eka moja. Yaani hela unapeleka saluni 70,000 zinanunua eka moja. Na naombea wanawake muwe na hekima na akili. Washauri pia na waume zenu tuwe tukanunue shamba. Sio unaomba tu mimi saluni 150,000 nini 120,000. Wakati mwingine sema hii baba hela za saluni nitasuka mabutu, twende tukanunue shamba 70,000. Sio na akili za kudumbua dumbua tu. Wekezeni kwa ajili ya baadaye. Na Mungu ametupa kutawala. Na waombee washirika wa MGI mkatawale katika jina la Yesu. Tengenezeni mashamba mkalime. Twendeni tukalime. Twendeni tukalime. Kama unataka mali utaipata wapi? Kama unataka mali utaipata wapi? Sasa usijifanye umekuja hapa Dar es Salaam kwenyewe umekuja hapa. Wazaliwa wa Dar es Salaam mwenyewe hatusemi. Wewe umekuja hapa afu unajiita ndio mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko hapa wazao wa Dar es Salaam. Mimi nimezaliwa Muhimbili hapa. Lakini akili zetu zinatamani kwenda kumiliki huko na kuombea na wewe, hata kama ulikuja uliletwa ukaletwa mjini uje uyaone magorofa. Sasa tuanze kurudi kuangalia kijijini tulipoacha. Kuna ardhi nzuri. Nyie watu wa Kigoma, nyie mko hapa Kigoma, nimefika, ardhi ni nzuri sana, na wanalima mara mbili, wanavuna mara mbili. Eti we nchi yenye msimu mara mbili unaikimbia, unakuja huku, unakuja kutafuta nini? Jina la Bwana libarikiwe. Si kwa nini naongea haya leo.
Natamani mrudi mkawe na constructive ideas za kifamilia. Hebu mjiulize hivi, kwa nini tulikimbia Kigoma tuko hapa tunafanya nini? Kwa nini tumekimbia kwetu Marangu tuko hapa tunafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio, najua Mungu amekuleta hapo kwa makusudi, ndio maana uko MGI. Lakini usisahau nyumbani kule, weka mashamba, weka watu walime. Si ndio? Tuleteni samaki huku za kuhe, migabuka, tunataka tule huku, sio tunataka twende kule. Hapana. Watu wa Iringa mko hapa. Mmeacha ardhi yenye utajiri mkubwa. Mungu awabariki, nawapenda kuwaona Dar es Salaam. Lakini tusisahau kule. Sasa hivi kuna watu sijui mambao, maparachichi wameanza kupanda sasa hivi, sijui mahindi wameanza kupanda sasa hivi. Kuishi mjini sio ujanja, ujanja kuwa na hela na kumiliki mali. Nimetembea tembea huko vijijini, nasema Mungu atusaidie watu wa Dar es Salaam tuwe na akili. Tuna akili za kuzurula tu, mara hapa mara kule. Akili zetu zimeishia kwenye magari, mara tuko Buguruni Posta, foleni la Mwenge, si nini. Watu kule akili ziko fresh, wako shambani, wako hivi fresh kabisa, wana hela. Natembelea kanisa moja kidogo nione sijaokoka. Ninakutana na watu sadaka moja, yani sadaka moja hii ya kawaida ya kapo. Wewe unatoa shilingi 1000 yako ile unayoshika, unaifanya hivi. Nikajitutumua mwenyewe, natoa zile 10,000 yangu, si nini zile zinaonekana mpya mpya. We kidogo nirudishe, nataka kukimbia. Sasa mzee mmoja anazihesabu, anasema anahesabu, anataka kutoa mchango, mimi ni sadaka 10 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, anazifunga cha, ndio tunakwenda mara mbili, vikapu vingapi? Viwili, cha, hivyo hivyo. Akasema Yesu nisamehe. Kumbe si yani tunakaa tu mjini tuangalia magari na majoto, lakini kuna watu wanampenda Mungu na wanamiliki ardhi na wanamiliki vitu katika jina la Yesu. Msifu Yesu Kristo. Mungu awapeni utawala. Mmenielewa? Mungu awapeni utawala, mkamiliki fedha, mkamiliki mali katika jina la Yesu Kristo. Kisha kamiliki vitu vya muhimu. Sasa anzeni kumiliki na magari, maana gari ni matatizo kama huna hela. Kwenda mjini ni shilingi 1200 kwenda na kurudi, lakini kama una gari utatumia shilingi 25,000 kwenda na kurudi. Fikirie nyinyi vijana wangu wazuri. Mara vijana siku hizi akianza kazi amenunua gari. Yaani ufashion ni kununua gari, sio kuwa na mashamba, ni kununua gari, sio kuwa na biashara. Si wakatazi mnunue gari, mnunueni mengi hapo, parking tutakuwa nyingi hapo. Hizo zingine tunazo za kujifunzia, lakini Mungu atatupa magari. Sawa sawa. Lakini sasa kabla ya kupata magari tu tumeshawekeza kwenye sehemu nyingine. Sio una gari afu unaomba hela mafuta. Unagongea hela mafuta, mwana saidie nitie lita 2, wewe ufai. Si tunaelewana? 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 Mungu atupe akili za kuwekeza, tukamiliki na kutawala mali Mungu alizotupa katika jina la Yesu. Kusudi la tatu, na nimelisema jambo kidogo pia hata kwenye eneo la pili, ni la kuzaa na kuongezeka. Ni la kuzaa na kuongezeka. Mungu akawaumba akasema nendeni mkazae na kuongezeka. Sasa kuzaa hapa, tafsiri ya kwanza ni kuzaa kimwili kabisa, lakini pia kuzaa hapa alikuwa anamaanisha kwenda kuvizalisha vitu ambavyo umepewa mikononi mwako kuvimiliki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Being fruitful and multiplying. Mungu alikusudia ka familia au mwanadamu anayemuumba awe na uwezo kwanza wa kuzaa kawaida, lakini pia kuongezeka na kuzidishwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nawaombea mzae sana. Fateni nyota ya msalaba, zaeni sana.
Haleluya. Na kwenye ibada hii hata kama ujauzito zilikuwa zinatoka tunazikemea. Bwana akakupe watoto uzae sana. Haleluya. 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 Lakini pia nakuombea kuongezeka kwenye vitu ambavyo unavimiliki kwenye mikono yako. Ukiwa na biashara moja ikaongezeke, ziwe za pili na ya tatu. Jifunze kuongezeka. Yaani tukikuangalia wewe unaongezeka. Sio kila siku nauza vitumbua, vitumbua, vitumbua na wewe vitumbua. Ongeza vitumbua, weka na mayai, vitumbua, weka na nani kidogo, ongeza, weka na mishikaki. Ongeza, ongezeka, ongeza, ongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Na mikono yako imeumbwa kila unachokishika kibarikiwe na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi katika mahubiri haya natamka pia baraka za maongezeko ndani ya familia zenu katika jina la Yesu. Nakemea roho za kufujisha mali, roho za chuma ulete, ninazikataa kwa jina la Yesu. Mungu awape kuongezeka, muendelee na kuongezeka sana katika mali na fedha na kila kitu katika maisha yenu. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kumtumikia Mungu mkaongezeke katika kila eneo la maisha yenu, muongezeke katika jina la Yesu. Mtikise mwenzako, mwambie tunakuombea muongezeke. Haleluya. Na ndio sifa hata ya kanisa kama familia, lazima na sisi tuongezeke, tuzae watoto wa kiroho, lakini tuongezeke kwenye kila kitu ambacho Mungu anatupa kushika kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwaya muongezeke, muwe wengi, muongezeke kiroho, muongezeke kiufundi, muongezeke kiidadi. Praise team pia muongezeke, muongezeke kiroho, muongezeke kiidadi. Hubirini watu waokoke, wajiunge na kwaya. Lakini kanisa pia liongezeke, wanaume waongezeke na wanawake waongezeke. Mgeukie mwenzako muulize, hivi wewe kiroho umezaa watoto wangapi mwaka huu? Na umuulize, wewe una uzao wa kuku au una uzao wa bata? Unazaa afu unatangulia mbele, vifaranga vinakufa. Maana bata anakuwa na watoto 11, lakini anayekuwa ni huyu mmoja au wawili, kama hujakuwa makini. Akienda hivi anatembea nao 10, akirudi hivi wako na 4. Hana habari. Akienda hivi hana habari. Muulize mwenzangu, uzao wako kiroho ni wa kuku au ni wa bata? Kama ni wa kuku basi nionyeshe watoto wako. Umeshuhudia wangapi na wangapi wapo kanisani? Wala mimi nimeshuhudia tu jana juzi, rafiki yangu yuko hapo. Hebu nyosha mkono juu hivi. Nimekutana tu chap chap pale Mwenge. Chap chap tu kwenye foleni. Nashukuru leo umekuja, karibu sana. Acha kuwa na mzao hafifu. Na hamnaga uchungu nyinyi kama mzai rohoni. Sijawahi kuona mtu akaniambia baba niombee mimi ni tasa kweli kabisa, yani tuanze mwaka huu, mwaka wa pili sijashuhudia mtu akaokoka. Yani hiyo hamsemagi. Nawaombea mseme hivyo na nawasubiri niwaombee. Mungu atupe kuzaa. Mungu atupe kuongezeka kama familia ya kanisa, tuzae tuongezeke katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo kusudi la nne, Mungu ameichagua familia kama sehemu ya malezi na makuzi ya watu ambao wamebeba kusudi lake. Mungu ameichagua familia kama sehemu ya malezi na makuzi ya watu ambao wamelibeba kusudi lake kwenye maisha. Alipoichukua familia makusudi kabisa, ameitengeneza kwamba ndiyo sehemu ya malezi na makuzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 19 na kitabu cha Mithali sura yake ya 22 mstari wa 6, Na Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Narudia maandiko hayo, Mwanzo 18:19, Mithali 22:6 na Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wake wa 5. Tunajifunza nini hapa? Kila mtu amebeba kusudi kwenye dunia hii, si ndio? Lakini Mungu ameiamini familia kwamba ndio sehemu ya makuzi na kukilea kile kitu ambacho amekiweka ndani ya mtu chenye kusudi kubwa. Unafahamu kwamba marais walizaliwa walikuwa na familia, si ndio? Si ndio? Si ndio? Unafahamu hata hao wakubwa unaowaadmire wewe wametoka kwenye familia. Wote waliobeba kusudi kubwa wametoka kwenye familia. Mbaya zaidi, hata majambazi wametoka kwenye familia. Wale unaowaona wamefungwa jela wametoka kwenye familia. Ukisikia mtu ameuawa, ujue amezaliwa na mwanamke na mwanaume na alianza kuwa kwenye familia. Kwa hiyo familia ni kitu ambacho Mungu amekichagua kiinue watu ambao wamebeba kusudi lake. Lakini pia tusipotambua tutainua majambazi. Nakataa majambazi kuzaliwa kwenye familia, watu wanaonisikia hapa katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatutazaa majambazi, hatutaizalia jehanamu. Lakini pia inategemea tunatunzaje kusudi letu ndani ya familia. Nitaeleza hapo muda sio mrefu. Niko kwenye utangulizi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata Yesu alitokea kwenye familia ili atimize mpango madhubuti wa Mungu katika maisha. Nataka uelewe hilo kwamba uanze kuogopa sasa hivi Mungu anapokupa watoto uelewe umezaa nani. Napenda ile methali msemo wanaotumiaga watu wetu wa kijijini wa zamani. Sema zaa tu maana hujui utazaa nani, wengine ni marais, wengine zaa. Yani ile methali mama waliotumia wamama wa zamani ambao wanaitumia sasa hivi hata mikoa fulani fulani hivi. Zaa tu maana humo ndani utapata rais, zaa utapata mbunge, zaa sijui nani utapata, we zaa tu, zaa zaa. Na elimu sasa hivi ni bure, kwa hiyo nawatia moyo, zaeni. Nyingine mnazotafuta ni anasa tu, lakini elimu ni bure. Primary bure, sekondari bure. Serikali yetu tunaishukuru. Kwa hiyo nawatia moyo, zaeni. Lakini unapoangalia wale watoto waone kama kila mtu amebeba kusudi lake katika hali ya udogo, amebeba kusudi la Mungu katika hali ya utoto. Yaani hapo ndani kuna rais inawezekana yuko hapo. Hapo ndani kuna askofu inawezekana yuko hapo. Hapo ndani kuna mchungaji inawezekana yuko hapo. Hapo ndani kuna mke wa waziri yuko hapo. Hapo ndani kuna waziri na rais. Mama yetu mzuri Mama Samia si ametoka kwenye familia. Kwa hiyo Mungu anapoitumia familia, anatumia kama sehemu ambayo watakuzwa watu, watalelewa watu waliobeba kusudi la Mungu katika maisha yao. Sasa changamoto yako mzazi, unajua kusudi la Mungu juu ya watoto wako. Unapowalea unakuwa makini ukigundua kwamba hapa nalea kuna mijitu ya kiungu iko hapa katika hali ya utoto. Baba Jordan, unamwona Jordan amekaa katika hali ya utoto, lakini amelibeba kusudi kubwa la kimungu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana Musa alianza kutafutwa kusudi lake akiwa mtoto mdogo kabisa. Hata Yesu alipozaliwa, Herode anasema basi nendeni huko, maana mniambie yuko wapi na mimi nikamsujudie. Malaika akasema hamna. Kuna kusudi linatafutwa hapa. Hebu mpeleke mtoto kule nani Misri. Akakae huko kwa muda, afu akarudi. Afu mahesabu ya Mungu yalikuwa ni mazuri kweli. Kabla ya hapo walienda kumtembelea na uvumba na manemane na dhahabu na fedha. Zile zile dhahabu Mungu zikuuliza. Ambia siku ya tumia hizo dhahabu sasa usiku wa leo. Chukua mtoto peleka. Maana Yusufu alikuwa maskini na Maria. Lakini Bwana akawatengenezea mlango. Wakaondoka wakakaa huko mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo familia unapoiona, jua kwamba ni sehemu ambayo inazalisha watu wenye kutikisa dunia na wenye kuweka historia ya kimungu katika dunia hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka niongee mambo machache ambayo yatakusaidia kuifanya familia hii ikakaa vizuri katika kusudi au kuwa familia bora yenye baraka ya kiungu katika maisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa sasa ndivyo naanza, naomba unisikilize vizuri kabisa, twende kwa pamoja. Mambo ya msingi ambayo yatakujengea Familia hii kuwa familia ya baraka. Namba moja, andika. Namba moja, andika. Namba moja, jambo la kwanza lenye kuifanya familia hii kuwa ya baraka ni pale ambako Mungu amechukua utawala katika madhabahu ya familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu amechukua utawala katika familia hiyo au katika madhabahu ya familia hiyo. Na hapa nazungumza madhabahu ya moyo kwanza, lakini ya pili ni kile kiini cha ibada cha familia. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Andika maandiko yafuatayo ambayo nitaelezea hapa muda sio mrefu. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 4 mpaka wa 8. Andika haya maandiko, nitaeleza pale kidogo. Kitabu cha Warumi sura ya 16 na mstari wa 5. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 8. Kitabu cha Warumi sura ya 16 mstari wa 5. Kitabu cha Joshua sura ya 24 mstari wa 15. Joshua 24:15. Mwanzo ile 18:19 ulishaiandika. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Matendo ya Mitume 20:32. Narudia kwa haraka, andika, acha uvivu. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na wa 8. Warumi 16:5. Joshua 24:15. Mwanzo 18:19, na ukayasome kwa muda wako pia. Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 32. Maandiko hayo yanatupa picha fulani fulani hivi za kumhusisha Mungu katika familia yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitaka kutengeneza msingi wa familia bora yenye baraka, jambo la kwanza lazima Mungu awe ndiye mtawala wa madhabahu ya mioyo ya wanafamilia. Kwa sababu kama Mungu ndiye aliyeumba familia kwa kusudi lake, ni lazima tumhakikishe huyu Mungu anasimama kuwa sehemu ya kwanza ndani ya familia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu sasa anapoitawala familia, ile familia lazima itengenezewe baraka katika jina la Yesu. Kuna kitu nakumbuka nafanya hapa. Sikiliza. Kila baraka ina chanzo chake. Mungu anapokuwa ndiye chanzo cha baraka, ndio anakuwa lango la baraka kwa familia. Na kama Mungu akikaa mbali, basi madhabahu za giza ndio zinakuwa mwanzo wa baraka za familia hiyo. Sio kama unanielewa? Mungu anapokuwa chanzo, ndiye anakuwa chanzo, lango la baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo nawapeni changamoto, mrudisheni Mungu ndani ya familia zenu katika jina la Yesu. Mungu awe ndiye sehemu ya kwanza ndani ya mioyo ya watu wote ndani ya familia. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo pia vinaweza kukusaidia Mungu akarudi ndani ya familia. Moja kati ya vitu vichache niviseme kwako. Jifunzeni ndani ya familia kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Mungu anaagiza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Anasema naye mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako, kwa moyo wako, kwa kila kitu. Lakini anasema wafundishe amri hii watoto wako pia, maana ndio amri yenye baraka, watanifanya niingie ndani ya mioyo yao na kutawala. Kwa hiyo kama kuna jambo kubwa la kuzingatia ndani ya familia ni kila mmoja kujitahidi kumpenda Mungu kibinafsi ndani ya familia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Inawezekana ukawa umechelewa, umezaliwa na wazazi wapagani, lakini inaweza ikaanzia kwako katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alipotaka Adamu na Eva kutengeneza familia nzuri, baadaye wakafeli. Abili naye akauliwa, kazaliwa nani? Enoshi. Na Enoshi kupitia kwake jina la Bwana likaitwa. Seti akamzaa Enoshi, na Enoshi kupitia kwake jina la Mungu likatukuzwa kupitia familia mpya.
Mungu akutengenezee kuwa mlango wa baraka kwenye familia yenu katika jina la Bwana. Inawezekana wazazi wa nyuma hawakumjua Mungu, lakini kataa watoto wako wewe kutokumjua Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hakikisha kila mtu anampenda Mungu kibinafsi ndani ya familia yake. Lakini pia jambo la pili, neno la Mungu au sheria ya Mungu ikae ndani ya kila moyo wa mwanafamilia. Neno likae, liwe ndio msingi na kiongozi kwa wanafamilia. Jina la Yesu libarikiwe. Mashauri ya Mungu. Kwa nini neno? Ni kwa sababu neno la Mungu ni kiongozi wa familia yenu na ni kiongozi na hatua za baraka za maisha yenu. Kwa lazima mtie mkazo kwa Mungu na kwa neno lake. Tatu, ibada za familia. Ibada za pamoja za familia, ambayo ndani yake kuna maombi, ambayo ndani yake kuna neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya ibada za familia, maombi yawepo, neno liwepo, shuhuda ziwepo, na maombi ya familia yawe maombi ya kimkakati. Tuko pamoja? Mimi nikiongozaga maombi pale nyumbani, nawaambia tunaenda kuomba, mama nawaambia baba anasafiri kwenye huduma, tunaanza kuwajengea hawa watu, kuliombea kanisa la Mungu, tutaliombea kanisa, tutaombea washirika. Tukimaliza hapo tunaongea mahitaji ya familia. Ada, nafungua shule kesho, tumuombe Mungu atupe ada. Hata kama hela ya ada ninayo, naambia tumuombe Mungu atupe ada. Watakuwa wanajua kwamba Mungu ndiye supplier wa maisha yao. Watakuwa wanajua wanapokutana na tatizo wataenda kwa Mungu, sio kwa baba. Huyo baba hataitwa kila siku, huyo mama hataitwa kila siku. Baba hii, baba hii, huyo baba hata kuwepo kila siku. Wafundishe watoto kuwa na baba yao wa mbinguni aliye hai, ili siku zikifika kwamba baba na mama wameondoka, watoto waseme baba na mama wameondoka, lakini tulifundishwa tuna baba aliye juu, mwenye kujibu mahitaji yetu, mwenye kutupa mkate wetu wa kila siku katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna kamsemo ambako tunatumia kama kautani, lakini kana fundisho ndani yake. Baba ninunulie gari, tumuombe Mungu. Natumiaga hako na mke wangu. Hata naye huwaga namwambiaga. Mwambie baba hivi na hivi mipango, basi tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu. Sasa usitumie hako kama uchoyo. Tuko pamoja? Lengo langu ni nini? Kukuonyesha kwamba Mungu ndiye kila kitu katika maisha. Wekeni ibada nzuri za familia, sio za kulipua. Familia nyingi mmetengeneza tamthilia kuwa ndiye Mungu wenu. Na ndio maana mnaishi kitamthilia tamthilia, yani mpo kimtamthilia tamthilia, limekuja episode hili limeondoka, episode hili limeondoka. Yani mpo hivyo hivyo kitamthilia tamthilia. Sababu akili zote za watoto zina tamthilia. Yani akili za wamama, akili za watu wote zimejaa matamthilia. Mungu hayupo. Mungu akiwepo, akili za watu, mipango ya watu itajaa mpango na mawazo ya Mungu kwenye maisha yao. Simamieni ibada za familia. Wangapi wana ibada kwenye familia? Sio tuombe wakati wa kulala. Ibada, nazungumzia ibada. Kuna tuombe wakati wa kulala na kuna ibada. Vitu viwili tofauti. Jamani, njooni tuombe, tusije kukamatwa. Njoo tuombe, tuombe, tuombe. Tuombe jamani. Njoo shika mkono wewe. Tuombe. Shika mkono tuombe. Tuombe. Eti ndio familia hiyo, tuombe. Na wewe njoo, wewe sio familia. Jamani, njoo tuombe tunapoenda kulala. Aya, nani wewe? Ongoza maombi. Ongoza maombi ya kwenda kulala. Yaani familia ya kiuniuni tu, maombi ya kiuniuni yanayoendesha kanisa. Yaani huyo anaomba, wote ni wavivu wa kuomba, wanampa mmoja aombe wakati wa kulala. Alafu ndo wengine wanacheza cheza tu, maana hawajui hata wakishamaliza kamaliza, hajamaliza kamaliza. Bahati mbaya aombe maombi marefu ndio itakuwa ni hatari, watakanyagana miguu. Yaani umenielewa vizuri?
Lakini ibada ya familia tunajua kwamba Mungu yuko hapa, njooni hapa familia yangu, sogeni hapa. Tunakwenda kumwomba Mungu. Fungua maombi ya familia, anafungua, alafu tunaimba sifa, inajulikana kuwa ni sifa, au wanaifahamu wao. Nikiwepo ukileta mchezo naimbisha mwenyewe, hata sauti yangu ikiwa imekauka naimbisha, naimba, yani tunaimba, tunajua kwamba tunaimbisha. Wimbo wa kwanza utaingia, wa pili utaingia, wa tatu utaingia. Tutaomba, tutamshukuru Mungu kama ibada ya kawaida. Alafu tunaingia kwenye neno na kila mtu ana reflect neno. Umejifunza nini? Sema umejifunza nini? Sema umejifunza nini? Wewe umejifunza nini? Wewe umejifunza nini? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe umejifunza nini? Tunamaliza. Kama kuna jambo la kuweka vizuri, naingia ndani hapo, naweka vizuri, naweka fundisho na kila mtu aandike. Na nikimaliza kila mmoja aseme, wewe nilisemaje, wewe nilisemaje, wewe nilisemaje, wewe, wote. Ndio tunamshukuru Mungu, tunaenda kula afu tunaenda kulala. Yaani ukikataa ibada maana yake umekataa na chakula cha usiku. Ole wako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashirikishana maombi. Bwana Mungu ametutendea. Kwa hiyo wanapoona ada ya shule watoto wanajua Mungu amefanyaje? Amefanya, sio baba amefanya. Si mnanielewa vizuri? Mungu awe ndiye kila kitu ndani ya familia. Familia hiyo inatengenezewa msingi wa baraka katika jina la Yesu. Tuko pamoja. Msio na ibada za familia, na waombeni mkaanze ibada, hata kama ni mke na mume, fanyeni ibada. Hata kama uko peke yako, fanya ibada. Na tumeweka pia ibada za ushemasi ili zitusaidie kukutana kifamilia. Shemasi yangu wamenikimbia, tumebaki familia yangu peke yangu. Lakini hatuachi, si ndio? Tuko na mke wangu na tunatoa sadaka. Nikimaliza toa sadaka ya ushemasi, na tunaandika mahudhurio na sadaka. Wewe ufanye ibada unakoroma mpaka sasa hivi, sema hatiwaoni wenzangu wakina nani? Wewe ndio shemasi ya kwanza, fanya ibada. Na tunajua ndio ombi letu, ndio muda wetu wa maagano, saa 12, si ndio? Tunaamka saa 12 wote amka, kaa vizuri, kaa, tunaheshimu ibada, tunafanya ibada, tunahubiriana, weka sadaka, tunatoa, na natoa sadaka ile ile ya viwango kama nayoitoa kanisani, maana pale ni kanisani na Mungu yuko kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Haleluya. Pokeeni Mungu mpya arudi tena kwenye madhabahu ya kwenye familia zenu katika jina la Yesu. Haleluya. Acha Mungu afanye matengenezo mapya tena kwenye familia zenu, kwenye eneo la ibada na kumcha Bwana. Mkifanya hivyo, ndoto za kukabwa, si imekimbizwa makaburi, hazipo. Wewe nenda kalale kwenye familia zingine ambazo hazina ibada, chumba cha ndani pale, kama ni mgeni utasikia huko. Yaani watu wanaota kwa makelele ndani ya familia. Uliza mgeni, uliza jamani, jana kulikuwa na nini? Anambia, kuna nani waga anaota anakimbizwa kila siku. Huku ndoto, huku ndoto, huku ndoto. Mruhusuni Mungu kutawala familia zenu. Mruhusuni Mungu kutawala vyanzo vya kila kitu kwenye maisha yenu. Mtakuwa salama sana. Msikilizeni niwaambie. Haitoshi tu kwenye habari ya ibada hii, na wafundishe na watoto hawa kuheshimu ibada pia. Na mwafundishe watoto pia kujifunza kumtolea Mungu, maana ndio sehemu ya ibada. Msituzalishie vizazi vibovu. Kuna watu walizalishwa vizazi vibovu wanatusumbua kutoa zaka kanisani leo. Ni matokeo ya vizazi vibovu. Hao watoto wangu wanajua kutoa zaka, sio? Wewe nenda kwenye ripoti ya kanisa kule utakuta wanatoa zaka na wanasimamaga hapa. Mwanzo nilikuwa nawatolea tolea tolea tolea, lakini sasa hizi mama yake akiwa hapa anawaambia wekeni hela ya zaka Jumapili. Sasa hawa watasumbua nani hao? Wakishakuwa huko kwenye makanisa ndio watakuwa wanasema yani kuna litoto pale la mchungaji Mpunga ni la baraka kweli, linatoa zaka, natoa. Ni matokeo ya malezi. Na tutalia washirika ambao hawataki kutoa zaka mpaka tuanze kuhubiriana, jamani mtachoma moto, nyinyi wote ni majambazi, yani mtakabwa kabali na Bwana. Matokeo nini? Hakuna walichojifunza kwenye familia. Wewe kama mzazi utoi zaka leo, si unazaa watoto wasiotoa zaka. Sadaka yako chafu, watoto wako usitusumbue. Kumbe wewe wakati mwingine utusumbua hapa.
Ni matokeo ya yule mzazi wako. Shukuru Mungu, Yesu amenibadilisha. Natamani Mungu alisaidie watoto wangu wakwende katika misingi ya kumpenda Mungu. Mimi nilifundishwa kutoa sadaka shilingi 100 mwisho na mzee, na alikuwa na uhalali. Sasa niko kwenye media, alikuwa na uhalali, na uhalali wake ni mmoja kati ya kule alipokuwa anakunywa, walikuwa wanakunywa na kiongozi wa kanisa. Alafu hiyo baa amefunguliwa ni hawala ya kiongozi wa mnawatajirisha hao. Mwisho 100. Leo kishatoka kule kwenye wote. Toa hii ndogo kuliko yote iliyokuwa. Alikuwa na sababu ya halali. Lakini sisi tunapomfundisha, kwa sababu tunamjua Mungu, tunawafundisha watoto wetu tumbariki Bwana, maana ndiko chanzo cha baraka zetu. Na Mungu anatakiwa kupewa sadaka kubwa na nzuri. Roho Mtakatifu ananifundisha kitu hapo. Ndicho alichofanya Adamu na Eva kumfundisha Kaini na Abili namna ya kumwabudu Mungu na kumtolea sadaka. Wengi mnasemaga Kaini alitoa madogo madogo, alichukua mazao yake yaliyobunguliwa bunguliwa. No, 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 no. Kaini alikuwa ni kaka wa familia, alikuwa anajua kutoa sadaka kwa viwango vya ubora. Na Habili vile vile alijua huyu Mungu wa baba yetu ni wa kuabudiwa kwa sadaka bora. Jina la Bwana libarikiwe. Tatizo lao lilikuwa ni mioyo tu. Kaini tayari alikuwa ameshaanza kuwa na moyo mbaya. Mungu akasema dhambi inakuotea, inakupasa kuishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini walifundishwa kumtolea Mungu vinono. Sasa wewe unatoa sadaka iliyochakaa, imejikunja kunja hivyo, watoto wako wanaokuona. Napenda kutoa noti safi. Wewe mtoto noti safi. Mfundishe sadaka ni noti, sio machere machere. Wewe utanunulia hii juisi 100, hii machere machere, nenda ukatoe sadaka. Usilete masadaka machere machere. Kikapu cha sadaka watoto kiko. Wewe mnaniandikia wana watoto. Fundishe mtoto kubeba sadaka ya nyota. Muonyeshe kwamba sadaka ni noti. Muonyeshe Mungu anathaminiwa akiwa mtoto. Atakapokuwa mkubwa atakuwa anachukua noti noti kubwa kubwa anaziweka kwa ajili ya Bwana. Si kama mnanielewa? Si kama mnanielewa? Noti tena safi. Tena mwambie hii noti chafu haifai kwa Mungu, chukua hii safi, peleka. Anajua aha, kumbe tunakwenda na tunamtukuza Mungu kwa sadaka nzuri na bora katika jina la Yesu. Mungu abadilishe viwango vyako vya malezi ya watoto, milango vyako vya malezi ya familia katika jina la Yesu. Lakini pia ubadilike wewe mwenyewe pia. Wafundishe watoto kusema vizuri kuhusu kanisa. Fundisha familia yako. Sema vizuri mchungaji wako. Nikijua tu mimi ni rahisi sana kujua unisemi vizuri. Watoto wako nikiwaona. Unajua mtoto waga haogopi. Mtoto hajifichi. Ni wewe tu ndio unakuja unanicheka. Ii baba. Baba. Baba, sio baba, nimekumisi. Amen. Mtoto wako hawezi kunidanganya. Najua hili si ndio lile chungaji ilikuwa linasema na familia kule nyumbani. Hata nikisema Bwana asifiwe mtoto, anaangalia pembeni. Nikiona tu Bwana asifiwe mtoto, anaangalia pembeni. Maana watoto wana shangwe wao. Wakasema kama mchungaji, mchungaji nale, mchungaji Ignasi. Wanasema najua huyu mama yake pia ananisema vizuri. Lakini nakutana na wengine visirani, ajua hii ngoma hii imesemwa kwenye familia. Yaani ile kanisa hata tulielewi kama tunamjua hata tumuelewi. Yaani yeye anatufungisha tu, yeye yani anatusema sema. Kumbe jamaa lenyewe bandidu ndo lile pale. Wale watoto wale. Unasemaga nini kuhusu kanisa lako na mchungaji wako? Unasemaga nini kuhusu kwaya? Unasemaga nini kuhusu watu wenzako wa kanisa mbele ya familia yako? Watoto wana reflect. Na wanakuwa na wenyewe hawaoni ajabu kusema tu mtumishi wa Mungu. Wakishakuwa wanakuwa wanasema tu, mchungaji gani yule? Ovyo, nani na watakuwa hivyo hivyo, hawana hofu na madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wafundishe kumtumikia Mungu. Joshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, kwa sababu ana ujasiri. Wafundishe kumtumikia Mungu.
Njoo nao kanisani, fanya nao usafi wa kanisa, tumika Mungu pamoja nao, fanya kusudi la Mungu lililosemwa ndani ya kanisa, fanyeni pamoja nao. Hapo unatengeneza familia ambayo Mungu ni nafasi ya kwanza kwenye maisha yao. Wafundishe kumtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ukuta wakati mwingine watoto wangu ni praise team backups, hata mkiwa mbwa watasimama mama, watoto wake na nani, wanajifunza kumtumikia Mungu. Watakuja kwenye usafi, kwenye nini, watakuja watajifunza kumtumikia Mungu. Watu wafundisheni watoto wenu kumtumikia Mungu wako, ili akifika mwisho aseme yuko wapi Mungu wa baba yangu? Sio inaeleweka? Sio inaeleweka? Sio inaeleweka? Naeleweka. Uliza mwenzako unaelewa? Lakini naweza kusema kuhusu kumtumikia Mungu, wewe unamtumikia Mungu. Hebu uulize wewe mkubwa hapa. Wewe unamtumikia Mungu eneo gani? Maana huwezi kufundisha usichoishi. Unamtumikia eneo gani? Kimya. Muulize wa kulia na wa kushoto, muangalie sura na umuulize. Muulize. Ndio kizazi kibovu kinazaliwa, niwaambieni wapendwa, kwenye vizazi vya kanisa. Zamani tulikuwa tunajua kazi za kanisa zinafanywa na washirika. Tunakuja, tunafagia, tunafanya sisi. Kuna kizazi kimetokea hapo juu ambacho hakijihusishi na kazi na usafi wa familia hata kidogo, na kanisa hata kidogo. Matokeo yake makanisa mengi yanaajiri watu wa usafi. Unapoona kanisa linaajiri watu wa usafi, maana yake kanisa hilo tayari kwenye eneo la kumtumikia Mungu na kutoa kipaumbele kwa Mungu ni bure kabisa, limeshaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tulijifunza kumtumikia Mungu, tunasikia raha kuja kufagia kanisani, tunasikia raha kudeki kanisani, kudeki chooni. Lakini kuna kizazi kibovu kimezaa vizazi kibovu hapa, ambao tumezaliwa watoto wa mjini, ambao watu wakifanya kazi za kanisa wanasema mzee unaniachaje? Nimeona mshirika wangu mmoja pale, nikamwangalia nikasema Mungu tunakushukuru sana. Ameandika gari la mchungaji ni chafu. Ameandika MGI Family Days kwenye vumbi ile ya mchungaji pale. Nikasikitika sana. Mara sivyo ambapo sisi tumejifunza. Sisi tumejifunza viatu vya mchungaji, socks za mchungaji, tunaenda kwa mchungaji, tunafagia yani gari tuone linang'aa, maana mchungaji wetu ndio taswira ya kwetu sisi. Na tumejifunza hivyo. Wewe hujajifunza hivyo? Kwa matendo umejifunza hivyo. Tutaenda kwa pastor, tutapiga nguo pastor, tutafanya hakikisha safi, kila kitu kikae sawa. Alafu tunaondoka kama vijana tunakwenda. Lakini vitoto wangu wa siku za leo wakuta gari ya mzee chafu ndio wanaandika MGI Family, nioshe. Na nimeacha kama evidence, tena kaangalia liko hapo nyuma. Limeandikwa nyuma kwenye vumbi pale. Ndio kizazi cha sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Sisemi kama ni dhambi kwake. Yeye hajui, maskini ya Mungu. Hajalelewa hivyo. Anaona sawa tu. Itafika mahala tutaanza kumbebesha mzee spika. Yako hayo Kenya. Mchungaji wewe beba spika hii, mimi nitabeba hii. Na anahubiri mkutano. Yako Kenya. Mchungaji beba spika hizo. Mzee shika huko. Kama hata itwende. Beba spika hii, beba wewe. Anamaliza kubeba vyombo, anapanga vyombo, alafu anasimama kuimbisha na kuhubiri. Si kosa la watoto, kosa ni sisi na walezi. Tunaleaje watu ambao Mungu ametupa kuwalea? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Fundisha watoto, fundisha memba wa familia kumtumikia Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mmenielewa watoto wangu wazuri? Haya, mbarikiwe na roho ya utumishi iendelee kuwa ndani yenu katika jina la Yesu. Kwa hiyo fundisha watoto wenu kumpenda Mungu. Fundisha watoto wenu kumtumikia Mungu kwa mali zao na kwa mikono yao. Muonyeshe wajibu wa kufagia kanisa ni wa kanisa. Njoo naye hapo, kota naye takataka hapo.
Na hapa niongee pia niwafundishe kazi kama baba wa familia humu ndani. Msimtegee dada yenu Tupokigwe peke yake. Naongea sasa kama kanisa, familia. Unakuja unakunywa majuisi, unatuachia hapa, unasubiri kuna dada anaitwa Tupokigwe wa familia ndiye atakayesafisha. Unapopita hapo ona ni wajibu wako. Nyie mnashindwa na yule kijana wetu alikuja kwenye familia yetu afu akakimbia, yule John yule. Namkumbuka John yule. Nyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Lakini kwenye kazi za mikono za kanisa alikuwa hodari sana. Hata ule uwazi ule pale ule umetolewa na yeye. Naongea na Bi Mzungu hapo, nataka tusambaze hapa, kaniambia hivi vijana wako wataweza hapa. John alishaondoka. Na nitawasimamia mpaka mtaweza. Mtaweza. Alikuwa ukija hapa tayari kuko safi, kumefyekwa vizuri. Na ananiambia kabisa mzee, sasa hapa yani sijui, alikuwa very creative. Hapa mzee tukipanga hivi gari zinapita vizuri, nikiweka mawe nikiweka hivi, hata ile njia mnapita pale nyie si mlikuwa mnaikwepa nyie vijana wangu. Haya, amlioni shimo liko pale limeachwa na Luka. Luka naye sijui naye anafanya mambo gani? Kaacha wewe Luka. Si ni kazi yetu kulifukia, kuweka mazingira mazuri ya kanisa. Tulijaziwa kifusi somewhere siku fulani ba njia ikawa hamna, mpaka nikodishe watu na vijana wanapita hapo hapo wanaenda. Naongea sasa kama baba wa familia ya MGI katika jina la Yesu. Mungu atusaidie kutujali kazi za Mungu, tuzifanye kwa pamoja, tuzifanye kwa umoja katika jina la Yesu. Tusimwachie mtu mmoja tu. Ninaeleweka? Ona ni wajibu wako kuliweka kanisa kuwa safi. Ona ni wajibu wako kuosha vyombo vya kanisa. Umeelewa? Umenielewa? Ona ni wajibu wako kumtolea Mungu sadaka nzuri. Muulize mdogo wako sasa. Ndio naongea kama familia ya MGI. Muulize dada yako, mama yako, shangazi yako uliyekaa naye hapo pembeni. Hivi tunatoaje kama familia? Muulize tunatoaje kama familia? Amesemaje? Mwambie mwanafamilia mwenzangu, noti zako zikoje, zinafananaje fananaje? Zina uchafu wa aina gani? Amekuelewa? Zina uzuri wa aina gani? Jambo la pili. Jambo la pili. Kwenye mambo ambayo yanatengeneza familia bora au familia inayomcha Mungu, amua kuwekeza kwenye familia. Invest in your family. Wekeza kwenye familia yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 3. Yohana 19:26 mpaka 27. Marko 6:3. Yohana 19:26 mpaka 27. Yohana 19:26 mpaka 27. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mpaka mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Wekeza kwenye familia. Familia yoyote inayokuwa na msingi bora wa kimungu unahitaji uwekezaji wa kila mtu ndani ya familia, kuwekeza ndani ya familia. Utanielewa kwa nini Mungu sio nipa hii point ya kuweka hii. Invest in the family. Sasa kuwekeza maana yake nini? Kuna vitu ambavyo vinatakiwa ndani ya familia, na hivi vitu havitokei hivi hivi, ni vitu ambavyo vinatengenezwa ndani ya familia. Vitu kwa mfano kama upendo ndani ya familia, umoja ndani ya familia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hivi ni vitu ambavyo vinamhitaji kila mtu kuwekeza ndani ya familia.
Kwa maneno mengine, we have to give for the family. Unawekeza upendo wako kwa watu wa familia. Upendo hatutafsiri kwa kusema, unatafsiriwa kwa vitendo, si ndio? Biblia inasema kitabu cha Waraka kwanza Yohana sura 3 mstari 18, sura ya 3 mstari 18 anasema mtoto wadogo msipende kwa neno bali kwa tendo na katika kweli. Upendo wote unatafsirika katika matendo. Familia yoyote inahitaji mwekezaji mmoja mmoja katika familia. Lazima mimi kama baba nitoe pendo langu ndani ya familia, mama atoe pendo ndani ya familia, watoto watoe pendo ndani ya familia. Give it, give it, give your love. Usisubiri kupendwa tu, toa pendo lako ndani ya familia. Ili tutengeneze umoja, tutahitaji kuwa na muda wa pamoja. Give your time, usijifanye huna muda. Give your time with family members, usisubiri mpaka uumwe. Tunahitaji muda wako kama familia. Invest your time. Ndio maana lazima familia ikae pamoja. Naongea vitu vikubwa sana, sio kama unanielewa. Tunahitaji upamoja, kukaa pamoja. Nimekusomea kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 3. Biblia inamzungumza Yesu kama mwana, kama seremala. Hebu soma Marko 6:3. Inamzungumza Yesu seremala, alafu inazungumza ndugu zake. 1 2 3, zungumza twende pale. Inasema Yesu seremala. Inamzungumza Yesu kwa tabia yake. Anasema, je, huyu siye yule seremala? Seremala unajua maana yake, nitakufundisha. Mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni na maumbu yake hawapo hapa petu? Yaani wa Yesu alifahamika kwa familia. Alitoa muda wa familia, alitoa pendo la familia, alitoa nguvu kwenye familia. Anaitwa seremala kwa sababu baba yake alikuwa ni fundi seremala. Umeelewa? Akajifunza kuipenda kazi ya baba na kuifanya kazi ya baba ya familia. Nataka niseme hivi, familia yoyote yenye msingi bora ni familia ambayo kila mtu anawekeza kwenye maono ya familia na kwenye kazi za familia. Kama kuna shamba la familia, kila mtu atawekeza muda. Kama kuna kitu cha kufanya cha familia, kila mtu atafanya ndani ya familia. Sasa usijifanye wewe uhusiki na familia, jihusishe ndani ya familia. Ninaeleweka? Mwambie mwenzako jihusishe ndani ya familia. Unajihusisha nini wewe kwenye familia? Usijifanye mimi kivyangu vyangu, hao kivyao vyao, mimi kivyangu vyangu. Hakuna mambo ya kivyako vyako. Ulikuja kwenye familia, kuna kikwetu kwetu. Tunahitaji pendo lako, tunakuhitaji na muda wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji na fedha zako. Na Paulo anasema asiyejali watu wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko mchawi. Mbaya kuliko asiyejali watu wa nyumbani kwake, na hasa wale wa nyumbani kwake, ni mbaya kuliko asiyeamini. Asiyeamini anaweza kuwa jambazi, asiyeamini anaweza kuwa mchawi, asiyeamini anaweza kuwa chochote kile. Familia inahitaji uwekezaji wako. Unawekeza wapi? Ukiinuka kwenye familia, wewe ni sababu ya kuinuka kwa wengine ndani ya familia, au ni sababu ya wewe kujidai kwenye familia? Undugu sio kufanana, undugu ni kufaana. Undugu si kuzaliwa tu damu moja. Undugu unatunzwa na uwekezaji unaofanywa ndani ya familia. Subiri niwaambieni nyinyi watu wa Mungu, kuna wakati watu tunajisahau wale wa familia moja, tunadhani kama kuzaliwa tu kwa damu moja kuna kuweza kutuweka pamoja. Sio kweli. Ndio maana hata leo una ndugu zako wa miaka mingi hujawahi kuwasalimia. Mwaka wa pili unafika wewe hujawahi kuwasalimia, ila una rafiki yako, shosti wako, kabla hujalala, my dear, my wangu wa moyo, hamjui hata alikotoka, kabila yake Mdengereko, wewe ni Mfipa. Na una ndugu mmoja ana damu moja na wewe, hujui hata anaendelea.
Uongo kweli? Uongo kweli? Tulijisahau tukadhani ya kwamba ndugu moja inaungwa kwa kuzaliwa pamoja. Hapana, inaungwa kwa majukumu tunayoyawekeza kwenye kapu moja. Kila mtu akileta upendo, kila mtu akileta muda, kila mtu akileta fedha, tunapoachana bado tunashikamana kama pamoja, tunakuwa zaidi ya ndugu wa watu waliozaliwa kwa tumbo moja. Sijui kama naeleweka, sijui kama mnaelewa, sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Naeleweka? Mara ya mwisho umemsalimia mama yako kijijini lini? Mara ya mwisho umemtumia kahela lini? Kazi yako kujipodoa tu saluni, shilingi 10,000 tu, shilingi 2,000 ya mzazi. Mzazi akiipata anasikia raha sana, imetoka kwa mwanangu hii. Anaweza kuwa na doti 10 za kanga, lakini akipata ya kwako anasema hii imetoka kwa mwanangu hii. Wangapi mmewasalimia? Wangapi mmewatumia vocha? Wangapi mmewapigia simu? Mkitoka jioni ya leo mkatengeneze. Nimesemaje? Mna ndugu nyinyi mmezaliwa damu moja, hamuongei kama paka na chui. Yaani mimi na yule hatuendani kabisa. Jamani, nyinyi si ndugu mmoja? Shida yenu nini? Leo mkatengeneze. Haleluya. Niongee pia na kanisa kama familia ya kanisa, leo mkatengeneze. Kuna watu usemeshani nao hapa kanisani kama familia, leo katengeneze. Tunahitaji muda wako. Ndio maana jana nimesema njoo tucheze pamoja. Sema kucheza gani? Mimi sichezage. Usitudharau sisi. Sisi tulikuja hapa na upako tunao na tukacheza luka kidogo, piga chenga, wengine walikuwa wanapiga chenga mchungaji. Hivyo hivyo tunacheza, tunaenda hivyo hivyo tunafurahi. Kwani I need to offer my time kwa ndugu zangu. Lazima nitoe muda wangu, lazima nitoe pendo langu. Unahitajika hapa. Acha kuwa kivyako vyako. Mwambie mwenzako wa kulia na kushoto, acha kuwa kivyako vyako. Utatuhitaji siku moja. Ninawafundishaga kwa practical experience. Umenielewa? Siku moja utatuhitaji. Wewe angalia hata hao wanaocheza cheza huku mjini huku. Wanamaliza hela wakumbuke kijijini. Kisha anza kuumwa na koa. Hamna mtu anayekuja hata mmoja. Atapelekwa kijijini kwa mama yake, ambako kuweka kitanda kuweka nini, mama yake yuko pale. Pole we. Pole. Nampenda yule mama wa Marangu yule. Mwarushie ile clip yule mama wa Marangu. Alikuwa anasemaje? Ile mama anasema unawekeza huko, unaweka nyumba ya Marangu. Ukae huko Shirima. Yule mama akamchenjia mtoto wake Shirima. Shirima ushindwe Shirima. Wewe unakula Dar es Salaam huko unakopa mikopo unaweka nyumba ya huko. Shirima ushindwe. Wamama wajanja tunawataka wainuke sasa katika jina la Yesu. Lakini kufundisha, wekeza kwenye familia yako. Yaani hao unaowaona wema wanakuchekea kwa sababu unacho. Siku ukiwa huna utabaki na family member wako. Hata yule ulikuwa unamsemaga mjinga mjinga, anaga hela kama wewe, nakwambia ndio watakao kuja kukuletea chakula. Hao watakuletea chakula. Utake kuwaona ndio watakao kuja. Watashika na mikojo yako. Wewe nakuonya tena katika jina la Yesu. Usidharau watu wa familia yako. Hata kama hana kitu cha kukupa, mheshimu. Toa upendo, toa muda, msaidie. Niangalie ule muda ulikuwa unatumia kwa shosti wako, sasa anze kutumia pia kwa ndugu zako. Mnanielewa? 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 Penda ndugu zako. Penda watu wako wa kanisani hapa. Toa muda wako kwa ajili ya kanisani hapa, hata kama unahisi hawajafanana na wewe, hawakizi kwenye viwango vyako. Tunakuhitaji Dativa. Tuko pamoja? Na hawa ndio ndugu zako hawa. Ukipata tatizo sisi tunakuja, ukipata sherehe tunakuja. Ndio sisi sisi. Aidha unatupenda utupendi, ndio sisi ndugu zako. Hebu tuwe na akili sasa basi.
Tuanze kufanya mambo kiutu uzima. Mtume Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliwaza mambo kitoto, niliyaona mambo kitoto, lakini sasa ni mtu mzima nayabatilisha mambo ya utoto, naweka mambo ya kiutu uzima katika jina la Yesu. Wekeza kwenye familia. Na wababa hapo wako hapo, na wanaume wako hapo, wekezeni kwenye familia yenu sawa sawa. Hakikisha mtoto unawaza baadaye, siku ukiwa haupo watoto wako watakuwaje. Wekeza kwenye familia, usidumbue tu, wekeza kwenye familia. Wekeza elimu kwa watoto. Kama una uwezo na nafasi, kawasomeshe vizuri, shule nzuri, wasipate shida. Tuko pamoja? Wekeza kwa watoto wako. Unajua matokeo ya kuwekeza kwao ndio matokeo ya kuwekeza kwako pia. Nikwambie kitu kimoja kibaya ambacho wanakifanya wazungu, na ndicho kinatokea hivyo. Wazungu wakizaa huwa hawana muda wa kukaa na mtoto. Yaani hawana ile affection na mtoto. Anaweza kazaa mtoto analala chumba kingine, wewe unalala chumba kingine. Matokeo yake unajua, na wao wakizeeka wanamchukua baba yao wanampeleka kituo cha kulelea wazee. Na wala sikii uchungu. Si unaona wewe inakuwa ngumu kwako kumchukua baba yako kumpeleka kwenye kituo cha malezi. Unajua kwa nini inakuwa ngumu? Ni kwa sababu ya malezi uliopewa na wazazi wako. Walitubeba mgongoni wakiwa wanalima, tulikuwa nao, walitufunga hapo, kaeni hapa, walienda na sisi kila mahali. Sasa ile tunapokuwa na sisi tunasikia uchungu kuwaacha. Lakini sasa nyinyi mnaojifanya wa kizungu sasa hivi mdogo mtaka kutoa muda, ikifika wakati wako na wenyewe watakushiti, watakuweka mbali. Wewe unafikiri yule mama aliyemfunga mtoto wake kwenye nini wakati analima, aliyemfunga mtoto wake kwenye mnazi, akikuwa unafikiri atamfunga mama yake wapi? Nimeiona ile clip. Funga kwenye mnazi, mama analima. Hataki kujali. Baadaye naye anamfunga vile vile. Mama, maana nina njaa, ambia mama tulia. Nina njaa mama na mambo mengi. Tukemee hiyo roho katika jina la Yesu. Jambo la tatu, kama familia kuna mapungufu ndani ya familia, lazima tujifunge roho ya msamaha na kuachilia. Roho ya msamaha na kuachilia, uvumilivu na kuchukuliana. Sitaongea sana hapo, kuna sehemu nataka niende nimalize tu tumuombe Mungu. Lazima tujifunge roho ya msamaha na kuachilia, uvumilivu pamoja na kuchukuliana kama familia. Lazima tujifunge roho ya msamaha na kuachilia, uvumilivu pamoja na kuchukuliana. Nataka uelewe kwamba tunaishi kama wanadamu wenye mapungufu. Kama mwanadamu hujakamilika, na unayeishi naye hajakamilika, iwe ni mume, iwe ni mtoto, iwe ni shangazi, hajakamilika. Kwa lazima ujue kusamehe na kuachilia. Usiwashike watu, wasamehe hata kama walikukosa ndani ya familia. Samehe, achilia. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 na wa 13. Kolosai 3:12, 13. Lakini Samueli wa pili sura 13 kuna mfano mbaya sana hapa wa watu wa familia ambao waliwekeana uchungu. Mtu mmoja anaitwa Absalom, mwingine anaitwa Amnoni, mwingine anaitwa Tamari. Hao ni watu wa familia nzima moja. Amnoni akambaka dada yake. Tamari alikuwa ni ndugu ya kuzaliwa na Absalom. Absalom, nashangaa maneno aliyomwambia Tamari. Anamwambia usipige kelele, usiseme maana huyo ni ndugu yako, wala usiwe na kinyongo. Alafu yeye sasa ndio anakichukua kinyongo anatembea nacho. Akamwambia usiseme chochote. Kumbe sasa akakiweka yeye. Miaka miwili ikapita, akaandaa sherehe. Kumbe amemwekea kisasi ndugu yake. Akawachukua watoto wake wote, mfalme akamwomba Daudi, watoto wake wakaenda. Miaka miwili imepita. Katikati ya sherehe akawapa watumwa wake amri, muueni Amnon. Wakamuua Amnon kwa kosa alilolifanya miaka miwili iliyopita. Akauawa. Daudi akalia, Absalom akakimbia. Ukaanza ndio chanzo cha ugomvi kati ya Daudi na Absalom baba yake. Lakini chanzo chao ni nini? Ni mauchungu yaliyokaa muda mrefu ndani ya moyo. Na kuombea leo ndugu yako, msamehe, mwachilie hata kama alikukosea. Jina la Bwana libarikiwe. Na hichi ni kifungo kama usichoweza kuelewa, kitakushika kwa muda mrefu. Nakumbuka nilijiapiza mimi wakati fulani kulipiza kisasi mpaka Yesu aliponisaidia nikasamehe.
Niliwahi kuchapwa fimbo kama 120 hivi nikiwa mdogo kabisa, kwa kosa ambalo silijui, yani nimesingiziwa silijui. Nikaambiwa lala hapa, tena na ndugu yangu kabisa, familia. Nikachapa fimbo ya kwanza, ya pili, zilipofika 30 nikajua sasa kama wewe unadhamiria kuniua, kama nimekosea basi nikubali ili yaishi. Nikasema basi nisamee, sitarudia tena. We, kumbe ndio naendelea. Fimbo 120 mpaka fika mahala unashindwa kulia, yani huku na huku hakuna mawasiliano tena, hana huruma. Nilimwekea kisasi yule jamaa, nikasema huyu nitakapokuwa nilishasema nitamaliza, nimuondoe duniani. Nikadumu nacho kwa muda mrefu sana. Yesu akaniwahi, akanifundisha kusamehe. Nimemsamehe na kumwachilia. Sio kama unanielewa? Ni ndugu yangu. Sasa kuna wengine hapa, kuna ndugu zenu waliwaumiza mikono. Achilia. Samehe, achilia. Usiwe kama Absalom, ukaandaa matukio ya kisasi. Sema na wewe ngoja kwa mtoto wake nitamuonesha. Acha visasi endelevu kwamba mtoto wake huyu na mtoto wake na mshiti. Hapana, msaidie kama ndugu. Hata kama mtoto amefika mahala ndugu yako ametangulia, beba watoto wake, walee kwa upendo mmoja. Jana jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie kama familia kutunza msamaha, kuchukuliana na kuvumiliana. Watu wana tabia tofauti ndani ya familia. Si kila mtu anafanana, kila mtu ni wa tofauti. Chukulianeni, sameaneni. Wengine ni wa haraka kuitikia mambo, wengine ni wagumu kuitikia mambo. Mjifunze kuwa na hekima ya kuchukuliana na kuishi na watu ndani ya familia. Hivyo hivyo ndani ya kanisa hapa hatufanani. Kama kuna kitu kilikukwaza kwa mwenzako, leo nakuombea, naomba msamehe katika jina la Yesu. Hata kama alikuchukulia mchumba, samehe. Tunanielewa? Achilia. Acha kuwa na kinyongo na watu wenzako. Chukulianeni, vumilianeni, mtakuwa watu bora katika jina la Yesu. Mwisho kabisa ambako nataka tukafanyie kazi hapa, ili familia iwe na msingi bora, kubali kupambana na roho mbaya ambazo zinaishambulia familia yenu. Pambana na usiangushe roho mbaya ambazo zinaishambulia familia. Jina la Bwana libarikiwe. Ziko roho chafu ambazo zinaishambulia familia. Niliwahi kufundisha wakati fulani, lakini wengi naona ni wageni, hawakuwahi kunisikia. Ziko roho zinashambulia familia. Hebu tusome maandiko mawili kwa pamoja kwa sababu nataka kumaliza. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili tu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 14 na wa 18. Nisome hayo maandiko mawili kati ya mengi, alafu tunaingia sasa kwenda kushiriki meza ya Bwana muda si mrefu. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. The devil is fighting for the family. Shetani huwa anapambana na familia. Moja kati ya maeneo ambayo huwa anapambana nayo ni eneo la uchumi wa familia. Na ndio maana katika historia yenu kuna wakati unaweza kusimulia babu yangu alikuwa na hela. Yaani mimi kuna babu wa pili alikuwa na hela, afu zikaenda zikapotea. Sasa vingine ni mashambulizi, vingine ni kukosa tu akili ya maendeleo ya kujua namna ya kuinvest na kuzungusha fedha. Lakini vikubwa huwa ni mashambulizi. Soma hapo 1, 2, 3. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu lakini alikuwa maskini. Na aliyemuia amekuja, alikuwa anamdai ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Kiswahili imeongea wana wangu wawili, Kiingereza imezungumza the sons, yani watoto wa kiume ambao ni productive kwenye familia. Nikupe hiyo scenario. Haya, huyu ameolewa na nabii. Nabii bahati mbaya alikuwa amewekeza sana kanisani, akawa amesahau kuwekeza kwenye familia.
Akawa anakopa sana, akawaacha na madeni. Amekufa sasa, hawana kitu nyumbani. Akaenda kwa Elisha. Elisha akamwambia kitu kimoja nataka ukielewe hapa. Mume amekufa, wadeni wanakuja wanataka kuchukua watoto wa kiume wawili walikuwa wamebaki kwa yule mwanamke. Maana yake nini? Ni kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa maskini na maskini wa kutupa. Si mmenielewa vizuri? Si mmenielewa vizuri? Si mmenielewa vizuri? Kwa shetani anapambana na uchumi wa familia. Ukisoma kitabu cha Ayubu kuna maeneo kama matano pale ambayo shetani anapambana na familia ya Ayubu. Anapiga kwanza ng'ombe zake zote, alafu anapambana na afya ya Ayubu, anapambana na mahusiano ya Ayubu, na anapambana na Mungu wa familia. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitabu cha Mwanzo 26, twende pale haraka nikuonyeshe kitu. Wangapi wanajua Abrahamu alibarikiwa? Wangapi wanajua Abrahamu alibarikiwa? Wangapi wanajua Abrahamu alibarikiwa? Aha. Sawa. Akawa na mali na kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hapa nazungumzia kuhusu Isaka. Hao Wafilisti wakamhusudu. Mstari unaofuata. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim baba yake, Wafilisti walikuwa wamefanyaje? Wamevifukia, wakavijaza vifusi. Mstari unaofuata. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Endelea. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Mstari unaofuata. Isaka akarudi akafanyaje? Akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake. Ibrahim naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita baba yake. Abrahamu ametamkiwa baraka. Moja kati ya baraka alikuwa na visima na alivipa majina. Wafilisti wakaja kuhakikisha kwamba wanafuta legacy, wanafuta utajiri wote wa Ibrahim, wakafunika na vifusi. Isaka akaenda akavichimbua visima vya baba yake, akavipa majina yale yale ambayo baba yake alikuwa amevichimbua. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe kuchimbua visima vyote vya baraka kwenye familia yako ambavyo vilifukiwa na shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na haya mambo hayatokei tu kwa kuchovya mafuta, kwa ufahamu ambao unaupata hapa na kuijua haki yako ya kwamba Mungu katika familia yangu ana uwezo wa kunipa hatua mpya na ukurasa mpya ndani ya familia katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Kachimbue visima vya familia, kachimbue baraka za familia. Tunamkataa Mfilisti ambaye alikuja akatoa uchumi wa familia katika jina la Yesu. Haleluya. Ibada ya leo ni ibada ya kawaida unadhani, lakini nataka nikwambie sio ibada ya kawaida. Tunapomwambia Mungu tunahitimisha, tunataka tuhitimishe na nguvu na mafuta ya kuchifua kila kilichozuiwa, kila kilichofukiwa, kinachohusiana na familia zetu katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wamepigwa na magonjwa ndani ya familia, na ndio maana unakuta kuna magonjwa ya kurithi. Hatuna magonjwa ya kurithi. Leo tunasimama kinyume katika jina la Yesu. Tunayakataa magonjwa ya kurithi kuendelea kwa watoto wako, kuendelea kwa ndugu zako, kuendelea kwa ukoo wako katika jina la Yesu. Haleluya. Shetani ameweka mahusiano mabaya. Kuna mapambano yanaendelea ndani ya familia nyingi leo. Wewe hujasikia kuhusu divorce, watu wanaachana kila leo. Hujasikia kuhusu magomvi, baba huyu na yule ampe. Unafikiri ni zao la kimungu hilo? Hapana, ni zao la shetani ndani ya familia. Kutokuelewana, kutokusemeshana, magomvi ndani ya familia ni alama ya shetani. Tunaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu anasema, anamwambia Yeremia, nimekuweka ili kuvunja, kuharibu kabisa, lakini pia ili kupanda katika jina la Yesu. Mungu amekuweka kwenye hiyo familia ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza na kupanda mpango wa Mungu mwaminifu na mkamilifu katika familia yako. Asubuhi ya leo tunamwambia Bwana, tunatamani kuwa vyanzo vya baraka kwenye familia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Acha nikwambie hivi, hata kama ni mtoto wa mwisho, maadamu umeokoka, wewe ni chanzo cha baraka kwenye hiyo familia. Haleluya! Hata kama ulikuwa ni mtoto wa kambo, umeokoka, nataka nikwambie wewe ndio chanzo cha baraka kwenye hiyo familia katika jina la Yesu. Tunasimama na kuharibu kila nguvu zote za giza zinazopambana na familia hiyo katika jina la Yesu. Ziko alama za shetani ndani ya familia. Kuna familia nyingine, nafikiri wengine nimewaombea juzi kati hapa, Haambia baba, nina hofu, yani mimi peke yangu, kwetu wote wamezalia nyumbani, mtoto wa kwanza amezalia nyumbani. Kuna kesi nyingine nilikuwa naisema, baba mzazi kabisa ndo alikuwa ananiambia kwa uchungu kabisa, ananiambia mchungaji, sielewi kwa nini nimekaa na watoto kadhaa nikashangaa, mtoto wangu wa kwanza ameendelea vizuri, amezalishwa, yuko nyumbani. Wa pili anayefuatia kazalishwa, yuko nyumbani. Wa tatu naye kazaliwa. Aliyebaki huyu kama jicho, naye sielewi elewi. Si umenielewa vizuri? Hizo alama na uonevu wa shetani ndani ya familia tunakataa katika jina la Yesu. Kuna wengine wanasema nimeolewa, kila kwetu tukiolewa tunakaa miezi 3 tunaachika, tunakaa mwaka mmoja tunaachika. Yaani hakuna ndoa, watoto wote wanarudi kulelewa nyumbani. Tunakataa, tunalelewa nyumbani mara moja, tukitoka tumetoka kutengeneza familia. Kataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na inawezekana katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, nataka tukamwombe Bwana kwa dakika chache, alafu twende kumwambia Mungu kwa habari ya ushindi wa ushirika mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema nao wakamshinda kwa ushuhuda, lakini kwa damu ya mwana kondoo. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa maneno ya kinywa chao. Nataka tuende kumwomba Bwana tunapokwenda kumalizia. Tunatamani kuona Mungu akiinua tena familia zetu. Tunatamani kumwona Bwana akisimamisha kuwa na familia, familia ambazo zina msingi wa baraka ya kiungu katika jina la Yesu. Haleluya. Nimekwambia mambo haya ya kwamba ili tutengeneze familia yenye baraka, familia yenye msingi wa baraka. Jambo la kwanza, Mungu lazima arudi kuwa namba moja ndani ya hiyo familia. Jambo la pili, lazima tukubali kuwekeza ndani ya hiyo familia. Lakini la tatu nimekwambia, lazima tuwe na msamaha na kuachilia. La nne, tunapambana na roho zozote ambazo tunaziona ni kinyume na adui ndani ya familia zetu katika jina la Yesu. Nataka tuende kumwomba Mungu, na nataka tuombe kama dakika 2-3 hivi. Jambo la kwanza, mwambie Mungu tusaidie.